Mkazi wa Benghazi, mtaa wa Vatican. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Mtu wa Mungu alivyokuwa anaomba pokea nguvu, hiyo nguvu itawasaidia wengine. Kwa kweli nilipokea nguvu kubwa sana, nilikuta nimedondoka chini, lakini nilivyokuwa nikidondoka chini niliona niko sehemu inamkomboa mtu aliyekalishwa kwenye kuna tule tuviti tufupi tu
Tuviti twa mviringo.
Eh, alikuwa amekalishwa pale. Ni ndugu yangu kwenye uzao wa tumbo la mama yangu, nilimfahamu sura. Kwa kweli nilishangaa sana kitendo kama kile kumkuta amekalishwa kwenye hiyo hali. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo nguvu, maana ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Niliondoka hapa nikiwa na nguvu hiyo hiyo, yaani nikaa nasikia mwili wote unayumbayumba kama mlevi. Nilipofika nyumbani nilishindwa hata kwenda kuhemea chakula cha jioni, nilishindwa kabisa. Vile vile namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne, nilikuwa ninakuja ibadani nikiwa na ile karatasi ya tamko. Baadaye nilipita sehemu moja tu ni njiani, nilikuwa na shida na mtu, lakini kabla sijamwambia shida niliyokuwa nimempitia, akaniambia hiyo karatasi ni ya nini? Nikamwambia hii ni kwa ajili yangu, kwa ajili ya mahitaji ya kanisani, naiomba tu hii ni iache tu. Ile mtu akawa amenilazimisha sana, nikaa nimempatia ile karatasi. Alivyoangalia tu kwamba hakuweza hata kuishika, alinirudishia haraka sana, hapo akageuka akaondoka haraka. Nikamwambia sasa unaondoka, sijakwambia nilichokuitia. Akaniambia hapana, wewe nenda tu. Kwa kweli nilishangaa sana, hiyo karatasi sio ya kawaida. Namshukuru Mungu.
Amen.